Tukienda hapa katika kitabu cha Medad hapa alisema katika kipengele cha 4, kipengele cha 5, Waislamu wanadai kumwongelea Yesu kwamba atakuja kuvunja misalaba, kuoa, na yote hayo ni uongo.
Ndio. Ndio. Okay.
Yesu hawezi kuja kuoa, Yesu hawezi kuja kuvunja misalaba na vinginevyo. Yote hayo ni uongo.
Sawa sawa.
Unakumbuka alisema hivyo?
Ndio. Na hata mimi mwenyewe najua hivyo kwamba Yesu haji kuoa.
Yesu haji kuoa.
Ndio.
Lakini mimi najua Yesu atakuja kuoa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Na Biblia imekubali Yesu ataoa.
Okay. Sijawahi kujua kama Biblia imekubali kwamba Yesu atakuja kuoa. Leo nafikiri tutapata andiko jipya.
Sasa 19 Ufunuo.
Okay.
19:7.
19:7 Ufunuo.
Kisha tutakwenda kifungo cha pili, anakuja kuvunja misalaba.
Sawa.
Tutatoa kwa andiko hilo hilo.
Sawa. Ufunuo 19:7, mpenzi mtazamaji, tunataka tuone kama Yesu anakuja kuoa. Ndio tunaanza kipengele cha kwanza. Katika vitu imani ya Kiislamu ni kwamba Yesu ataoa, atakuja kuvunja misalaba. Sasa tunachowaza ni hiki hapa 19:7 Ufunuo nasema, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Rudia tena.
Na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Kwa hiyo Yesu anakuja na mke wake. Ninaposema mke wake unanielewa?
Ndio.
Anajiweka tayari.
Okay.
Mke manake ni yule ambaye unakuja kuoa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kusema kwamba Yesu atakuja kuoa kabla hata hatujajua mke wa namna gani au wa mfano gani au wa maana gani, inamaanisha nini, lakini kwanza tunajua Yesu atakuja kuoa.
Ndio.
Yaani hakuna hapo mushkili.
Ndio.
Yesu atakuja kuoa. Lakini Wakristo wanatufundisha hivi, mke wa Yesu maana yake ni mji wa Yerusalemu.
Ndio. Okay.
Ndio Wakristo wametufundisha kwamba mke wa Yesu ni mji.
Ndio. Ndio.
Na kweli kuna andiko linasema hivyo. Ni Ufunuo 21:9.
Sawa sawa.
Lazima tuguse kila kitu ili watu wasibakie na wasiwasi na dukuduku.
Ufunuo 21:9 inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na yale mabakuli saba yaliyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
21:9. Twende kazi.
Akanichukulia katika roho mpaka katika mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, ukiwa na utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kituo chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi, kama bilauri.
Hilo ni andiko ambalo Wakristo baadhi yao huwa wanasema.
Hata mimi naungana naye.
Unaungana nao kwamba ule mke wa Yesu ni mji wa Yerusalemu.
Ndio. Ndio.
Unavyokuwa ukipambwa na mengineo kama unavyoona.
Ndio.
Huyo ndio mke wa Yesu.
Sawa sawa.
Lakini sasa 21:2 Ufunuo wa Yohana.
21:2 Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Mstari wa pili anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Unaona bana?
Ndio.
Kwa hiyo Yerusalemu imepambwa kama bibi harusi.
Ndio.
Ikiwa na maana kwamba Yerusalemu ni tofauti na bibi harusi.
Sawa sawa.
Unaona bana? Wanatofautisha vitu hivi Kwa hiyo kama unapoona pale Yerusalemu imeshuka sijui kadha kadha, haimaanishi huyo ndio mke.
viwili. Okay.
Bali inapambwa kama mke.
Okay.
Kwa hiyo 19:7 iliposema mke wa Yesu, wanafananisha huyu mke wa Yesu na ndivyo Yerusalemu inavyopambwa kama huyu mke wa Yesu. Kwa hiyo kuna mke wa Yesu na kuna Yerusalemu, vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Mapambo ya mji wa Yerusalemu na huyu mke wa Yesu ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanana kwa mapambo.
Okay.
Kwa hiyo si maana kwamba mji ndio mke, la. Alafu kitu kingine tukumbuke, Mtume alisema atakuja kuvunja misalaba.
Ndio. Okay.
Swali nakuja, misalaba kwa mujibu wako ndugu yangu inamaanisha dini gani? Uislamu au Ukristo?
Misalaba sio dini. Kwa maana ya dini, misalaba sio dini.
Sawa. Sasa tusomee kitabu hiki Kutoa Sababu.
Kutoa sababu kwa kutumia maandiko. Kutoa sababu kwa kutumia maandiko.
Ukurasa wa 204.
Ukurasa wa 204.
Naam.
Sawa.
Samani, anzie hii.
Sawa.
Biblia inafundisha nini? Baadaye utakuja kwa hiyo. Bakiana nayo hapo au leta.
Sawa. Kitabu kinaitwa Biblia Inafundisha Nini Hasa, ukurasa
wa 204.
Ukurasa wa 204. Inasema ukurasa wa 204, Kwa nini Wakristo wa kweli hawatumii msalaba katika ibada? Msalaba unapendwa na kuheshimiwa na mamilioni ya watu. Kitabu cha The Encyclopedia Britannica kinasema kwamba msalaba ni ishara kuu ya dini ya Kikristo. Hata hivyo, Wakristo wa kweli hawatumii msalaba katika ibada.
Unaona ndugu yangu?
Ndiyo.
Kwa hiyo msalaba ni ishara ya dini ya Kikristo.
Ndiyo, ni ishara ya dini.
Sasa ukurasa wa 205.
Hapa hapa.
Hapo hapo.
Sawa.
Ukurasa wa 205. Kwa hiyo msalaba ni ishara ya dini ya Kikristo. Yaani unaposikia msalaba au unapoona kanisa zinawekwa misalaba, hiyo inaashiria dini ya Kikristo.
Sawa sawa.
Ukisikia Muhammad Yesu anakuja kuvunja misalaba, maana yake anakuja kuvunja makanisa, anakuja kuvunja dini ya Kikristo. Soma ukurasa wa 205.
Hata hivyo, katika karne ya 4 Maliki mpagani Konstantino alijiunga na Wakristo waasi imani na kuutetea msalaba kuwa ishara yao. Hata Konstantino awe alikuwa na nia gani, msalaba haukuwa na uhusiano wowote na Yesu Kristo. Kwa kweli msalaba ulibuniwa na wapagani. Kitabu cha The New Catholic Encyclopedia kinakiri hivi: msalaba ulitumiwa na watu walioishi kabla ya enzi ya Ukristo na wale ambao hawakuwa Wakristo.
Naam.
Watu fulani maarufu wamesema kwamba msalaba unahusiana na ibada ya viumbe na desturi ya kipagani za ngono.
Unaona sasa ndugu yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo msalaba inaashiria dini ya Kikristo na msalaba ni upagani ulioanzishwa kabla ya Ukristo.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa unapoona misalaba kanisani, maanake ujiambie kama dini ya Kikristo ni upagani.
Okay.
Sasa Yesu atakapokuja kuvunja misalaba, maana yake anakuja kuvunja makanisa kutokana na upagani wa Kikristo.
Okay.
Sawa.
Ndiyo.
Sasa tusomee hii sasa, kutoa sababu kwa kutumia maandiko, ukurasa wa 214.
Ndiyo. Anasema ukurasa wa 214, katika Israeli ya kale Wayahudi wasio waaminifu waliomboleza kifo cha mungu wa uongo Tamuzi.
Naam.
Yehova alisema kwamba yale waliyoyafanya yalikuwa machukizo. Reference kutoka kitabu cha Ezekieli 8 mstari wa 13 na wa 14. Kulingana na historia, Tamuzi alikuwa mungu wa Babiloni na mfano wake ulikuwa msalaba.
Naam.
Tangu mwanzo wake katika siku za Nimrodi, Babiloni ilimpinga Yehova, nayo ilikuwa adui wa ibada ya kweli. Mwanzo 10 mstari wa 8 mpaka wa 10 na Yeremia 50 mstari wa 29. Kwa hiyo mtu akiupenda msalaba atakuwa akiuheshimu mfano wa ibada inayompinga Mungu wa kweli.
Bas, unasikia ndugu yangu?
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu akipenda msalaba, basi akiutumia msalaba, huyu atakuwa tayari anampinga Mwenyezi Mungu, huyu atakuwa ni mpagani.
Ndiyo. Sawa sawa.
Sawa.
Ndiyo.
Sasa mtume anaposema atakuja kuvunja Yesu misalaba, mtume yuko sahihi.
Ndiyo.
Atavunja misalaba kwa sababu alama ya misalaba ni alama ya kipagani, ni alama ya ukafiri, ni alama ya mtu ya ibada ya kumpinga Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa tuingie kwenye Biblia
Tuone. Ndiyo.
2:16 mpaka 17, Ufunuo wa Yohana.
Tuone Yesu anavunja misalaba.
Naam. Tulishapata misalaba ni Ukristo, ni alama ya Ukristo, ya dini ya Kikristo.
Ndiyo. Ya dini ya Ukristo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa 2 katika Ufunuo 16 17.
Ufunuo 2 mstari wa 16 anasema, basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
2:16. Unaona bana, ndio vita hiyo.
Ndiyo.
Mtume anasema Yesu anakuja kuvunja.
Ndiyo.
Biblia inasema kwamba anakuja kufanya vita.
Ndiyo.
Sawa, hatujui vita ni vita ya wanani.
Sawa.
Sawa, anasema tubu na usipotubu naja kwako kufanya vita na wewe kwa upanga wa kinywa changu, nitafanya vita na wewe.
Sawa sawa.
Sasa hatujui hao ni wanani. Twende kazi.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Inatosha. Kwa hiyo hao ambao wanakuja kupigana nao na kupambana ni makanisa. Tunaposema makanisa tayari tunasema ni Ukristo.
Sawa sawa.
Sasa msalaba huwa inawekwa wapi?
Okay, kanisani, makaburini,
Ni kanisani. Kanisani, makaburini, ndani ya nyumba za Wakristo misalaba zinawekwa.
ndani ya nyumba zetu tunaweka ndio.
Ndio kitabu kinasema hivi, Yesu atakuja kuvunja misalaba. Kama atavunja misalaba, kama atavunja makanisa, maanake misalaba lazima itavunjika. Hawezi akavunja makanisa afu msalaba ubakie unasimama. Kwa hiyo itavunjika kwa kule kuvunja makanisa.
Na akivunja makanisa ni ishara tosha kabisa kwamba Yesu anakuja kuvunja na kupigapiga Ukristo. Kwa nasikia ndugu yangu, nikienda katika kifungo cha kufuata hapa, alisema hivi kwamba Kesedee wa Waislamu, Kesedee na Waislamu ni wanafiki. Kesedee na Waislamu ni wanafiki kwa sababu wanavyokuwa wanazungumza kitu kwa kupachika pachika, lakini haviko kwenye maandiko. Ni unafiki huyo, huo ni unafiki.
Okay.
Akatuita kwamba mimi na Waislamu, wahadhiri wa Kiislamu tuko wanafiki, lakini mimi nikashangaa, sasa tuko wanafiki kwa andiko gani?
Wana.
Inawezekana ni kweli, lakini kwa andiko lipi?
Okay.
Ni tusi tu ambayo haina ushahidi. Na ndio sababu mara kwa mara nakwambiaga ndugu yangu, rafiki yangu Medadi ana chuki na Uislamu sana, yani anawachukia Waislamu sana, lakini kuwachukia kwenyewe hakuna sababu ya kimsingi.
Sawa sawa.
Unaona ndugu yangu, hakuna sababu ya kimsingi. Hivi anatuita tuko wanafiki, tumefanya nini? Lakini mimi kama nikitaka kumwambia yeye ni mnafiki, nitamwambia yeye kwa ushahidi wa kitabu, kwa sababu nikimwambia yeye ni mnafiki bila andiko itaonekana ni chuki tu. Lakini tusome kitabu cha Mathayo 23.
Mathayo.
Na kabla hujasoma hiyo, tungesoma kwanza hii kitabu kabla hujasoma hiyo, alafu tutakaposoma hiyo ndio itatupelekea huko kitabu.
Ndiyo. Sawa. Sawa. Kitabu kinaitwa Danieli na siku zote na siku zetu, Robert G. Weiland. Sawa, inasema ungamo lile la dini ya Kikristo la juu na unafiki. Ungamo lile la dini ya Kikristo la juu na unafiki lilikubaliwa sana kuliko kuwa na dini ya kweli ya Mwokozi aliyesema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Clovis na askari wake walijitwalia tu jina la Kikristo na maungano yake na maungamo yake.
Rudia tena, anza mwanzo. Kuna kaneno hapo tunavizia.
Ungamo lile la dini ya Kikristo la juu na unafiki lilikubaliwa sana kuliko kuwa na dini ya kweli ya Mwokozi aliyesema.
Inatosha. Ungamo lile la juujuu linalofanyika la dini ya Kikristo na unafiki. Unafiki hauko ndani ya Uislamu.
Okay.
Unafiki uko katika Ukristo kutokana na maungamo zao za uongo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanaposema unafiki, unafiki hauko kwetu, unafiki uko kule kwao ndani ya Ukristo. Wao ndio wanafiki, wanaonesha watu mambo mazuri, kumbe kilichokuwa ndani tofauti.
Sawa.
Hakuna unafiki katika Uislamu. Unaona bana. Vile vile sasa ndio usome sasa ile Mathayo 24:21. Alisema kwamba si wote wa Kristo ni wa uongo. Kwa sababu mimi nilitoa katika kitabu cha Mathayo uzima tele 21, unakumbuka pale?
Okay. Ndio. Ndio.
Mimi na wewe tukazungumza tukakuwa na kamvutano hapa. Hapa sawa, inaonekana kwa Kristo kuna manabii wa uongo, lakini sio wote.
Sawa sawa. Nilisema sio wote, ndio. Wewe ukaniambia ni wote.
Na yeye akakazia akasema kama hapa Kesedee kakosea, sio wote. Nikachunga sasa kunionesha wengine ambao ni wazuri ni wanani, andiko halipo.
Sawa.
Sawa. Kama unaona si wote, onesha sasa wazuri. Tuishapata Mwakristo wako manabii wa uongo. Wazuri ni wanani sasa? Si ndio angetoa sasa?
Sawa sawa. Okay.
Hakuna andiko hilo.
Sawa.
Sasa ili kuthibitisha sasa kama ni wote, tusomee sasa kitabu cha Timotheo wa kwanza, wa pili.
Ndio. Sio Mathayo.
Hiyo Mathayo ndio nilikuwa nakukumbusha tu. Unaweza ukaisoma
Sawa, Mathayo 24:21 nasema kwa kuwa wakati huo, ufafanuzi
24:21. Uisome huko. Ndio hiyo. 24:21, alafu tupe ufafanuzi wake.
inasema kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijataka namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Naam.
Ufafanuzi nasema hii kifungu cha pili, dalili nyingine itakuwa kutokea kwa manabii wa uongo ambao kama watumishi wa shetani watafanya ishara na miujiza.
Kifungu cha pili. Naam. Naam.
Yesu anawaonya waumini wote kujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo.
Naam. Naam.
Lakini hata hivyo hutenda miujiza, uponyaji kwa wagonjwa, ishara na maajabu, na wanaoonekana kufanikiwa sana katika huduma zao. Lakini wakati huo manabii hao wa uongo wataipotosha na kuikataa kweli inayopatikana katika neno la Mungu.
Inatosha. Haya maneno ndugu yangu bwana simulizi, haya maneno yangelikuwa ndio yanazungumziwa kwa Waislamu kwamba mjitahadhari na manabii wa uongo wanaojitangaza kuwa Waislamu, Wakristo tungewapona?
Hapana.
Hatungekunywa maji.
Na hata hivyo katika hilo andiko bado wanaweka na Waislamu kwamba manabii wa uongo na Waislamu tena wanamweka na Mtume Muhammad.
Japokuwa hapo imeandikwa wanaojiita Wakristo, lakini manabii wa uongo wao wanaweka manabii wa uongo wote ambao wapo kinyume na Kristo. Kwa hiyo hata Waislamu nao wanawekwa hapo.
Waislamu hawako hapa.
Yaani nazungumzia wao Wakristo sasa kuwaweka, sio kwamba imeandikwa.
Ah, sawa sawa. Ah, sawa sawa. Wao wanaweza kuweka Uislamu hapo kwa sababu ya ile chuki tu, lakini Waislamu hawako hapa. Unaona bana, hawako hapa. Lakini kinachozungumziwa hapa wanaojitangaza kuwa Wakristo.
Ndio.
Sawa, sio wanaojitangaza kuwa Waislamu. Wangesema wanaojitangaza kuwa Wakristo na wanaojitangaza kuwa Waislamu, hapo ingeonekana dini zote mbili zinaingia.
Ndio.
Lakini Uislamu hauko hapa.
Hapo haupo Uislamu, haupo Ubakani, haupo uchawi, sijui Ushinto, nini, zote zile, Uhindu, sijui Ubudha, zote hizo hazipo, hazijatajwa. Wanakemewa wale ambao wapo ndani ya Kristo, kwa sababu nao wale wanaweza kupotosha.
Sio wanakemewa, hawakemewi.
Yaani wanasema Wakristo wajihadhari na hao wanaojiita kwamba ni manabii wa Kikristo wakati ni waongo.
Wanaojitangaza kuwa Wakristo,
Ndio wanaojitangaza wakati ni waongo.
wakati ni wa uongo.
Ndio.
Sasa wewe na Medadi ukasema, Medadi akasema hivi, hapa Kesedee alikosea, hapa kweli tunakubali kuna Wakristo wa uongo, manabii wa uongo wanajitokeza siku kwa siku kwenye makanisa, wapo, lakini kuna wakweli.
Ndio. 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 Kabisa, kabisa. Ndio.
Sasa tumepata andiko ya manabii wa uongo. Sasa ndio tungepata andiko Wakristo wa kweli ndio hawa, ili kuwasaidia wasikilizaji, isibaki tu kuna Wakristo wa kweli, kuna Wakristo wa kweli, waongo wamepatikana.
Okay.
Sasa wa kweli wako wapi?
Sasa kwa andiko kama hilo, mfano mwalimu, unaweza ukasema kuna wachawi sasa ambao ni wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hapo hawajatajwa wachawi, wametajwa Wakristo tu.
Hapa wanakusudia mambo ya dini, hawakusudii maovu mengine, wanakusudia mambo ya dini.
Mambo ya dini, kwa mfano Wahindu wale wanaoabudu ng'ombe, kwa sababu nayo ni dini. Hapo hawajatajwa, waliotajwa ni Wakristo. Tutasema wale ni wa ukweli kwa kuwa hawajatajwa, kwa sababu hata Waislamu unasema ni wa ukweli kwa kuwa hawajatajwa.
Ngoja nikusaidie simulizi.
Ndio.
Unapotamka neno Ukristo unakuwa umegusa uchafu wote wa ulimwengu mzima.
Ndio. Okay.
Naweza nikakupa na ushahidi.
Okay.
Unapotamka Ukristo ni jumla ya maasi yote yanayofanyika katika ardhi,
Ndio. Sawa sawa.
kwa sababu unabii wa Biblia unasema hivi, Ukristo ni Babeli, na Babeli ni mkusanyiko wa maovu na anasa yote ya dunia.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanaposema wale wanaoitwa Ukristo, manake Buda iko pale, wote wote, madini potovu chafu zote ziko mle.
Ndio. Okay.
Unasikia ndugu yangu? Sasa iwe kuna ni baadhi. Sasa wale baadhi wengine wako wapi wanaosema hawa ni Wakristo wa kweli? Iandikwe kabisa hawa ndio Wakristo wa kweli. Biblia nzima hakuna.
Okay.
Sasa ndio nitaka kukwambia,
Kwa hiyo kwa kuwa hapo hawajaandikwa Waislamu, nataka kusema sasa Uislamu ndo dini ya ukweli kwa kuwa hapa haijaandikwa.
yani Uislamu ni dini nyeupe.
Kwa kuwa haijaandikwa hapo.
Iwe ni vitabu vya Kikristo, iwe ni vitabu vya Kikristo, iwe ni vitabu vya maulama wa Kikristo, hakuna popote ambako wamekuonesha kama dini ya Uislamu ni dini ya uongo, au manabii au waalimu wa dini ya Kiislamu ni waongo.
Ndio. Sawa.
Popote pale, utafiti wowote hakuna.
Na ndo hiyo hiyo nilikuwa nakwambia katika Biblia hakuna dini nyingine inayosema kwamba ni dini ya uongo. Yaani itasema labda wachungaji wake au manabii wake ni wa uongo kama hawasemwi Wakristo, kwa sababu sasa tutasema, japokuwa ndio hata wewe mwenyewe unajua labda utasema Uislamu tu ndio dini ya kweli, lakini unajua kuna dini zingine ambazo ni za uongo. Kwa mfano wewe hapa najua utauweka na Ukristo.
Hapana dini zingine, dini zote kinyume na Uislamu ni za uongo.
Ehe. Lakini hapo hizo zingine hazitajwi, unatajwa Ukristo peke yake.
Ndio nimeisha kuambia hilo, nimesha kujibu. Neno Ukristo maanake ni jumla ya dini potovu. Nimesha kujibu hilo. Wanaposema Wakristo, eh?
Kumbe Ukristo si dini moja. Kumbe Ukristo si dini moja.
Unaposema tu Ukristo, maanake ni dini inayokusanyisha dini zote za uovu.
Ndio. Okay.
Ndio maana yake hiyo. Ukitaka nikupe ushahidi nitakupa. Dini Ukristo ni mkusanyiko wa vitu vyote vya uovu. Hayo ni maandiko, ni unabii.
Hata Waislamu wanaotenda uovu ni Wakristo.
Ukishasema Waislamu, Waislamu sio dini.
Okay.
Waislamu ni watu wenye kufuata Uislamu.
Okay.
Dini ya Uislamu ndio inaitwa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu sio mtu, Waislamu ndio wanafuata sasa Uislamu.
Wakitenda maovu wanakuwa Wakristo.
Wakitenda maovu basi wanakuwa ni Wakristo.
Sawa sawa.
Hapa walisema wale wanaojitangaza kuwa na dini ya Kikristo, wanaojitangaza pale kuna watu na kuna dini.
Okay. Okay.
Unasikia ndugu yangu, ni jumlisho ya kila libaya. Kama patakuwa upinzani kwa hilo, mimi nitathibitisha kabisa kabisa kama Ukristo ni jumla ya dini zote chafu.
Sawa, tuendelee na sawa. Twende Timotheo ngapi?
Timoteo wa kwanza wa pili 3:1.
Sawa, Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza. Au nisome huko Uzima tele.
Uzima tele, alafu tupe na ufafanuzi wake.
Sawa. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza. Sawa, mstari wa kwanza unasema, lakini Okay, mstari wa kwanza unasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Sawa. Siku za mwisho, rudia tena, kutakuwa wenye kujipenda,
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
nyakati za hatari. Aha. Naam. Sasa tupe ufafanuzi, maneno haya yanahusikana na dini gani?
Sawa.
Tusomee pale. Hiyo ni Biblia.
Katika ufafanuzi wa Timotheo wa pili 3:1
Tupe ufafanuzi 3:1, ufafanuzi wake.
inasema siku za mwisho kutakuwapo na nyakati za hatari. Siku za mwisho zinajumuisha enzi yote ya Ukristo. Siku za mwisho zinajumuisha enzi yote ya Ukristo. Hata hivyo, Paulo alitabiri kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba mambo yatakuwa mabaya zaidi kadri mwisho unavyokaribia. Siku za mwisho zitajulikana kwa uovu na uzidi sana ulimwenguni, mmomonyoko wa viwango vya maadili na kuongezeka kwa waumini wa uongo na makanisa ya uongo ndani ya ufalme wa Mungu.
Unaona pale pale wanasema enzi yote ya Ukristo, maanake hakuna atakayekwepa wala hakuna dhehebu itakwepa hapo.
Ya Ukristo. Ndiyo. Ndiyo.
Enzi yote, unaposikia enzi maanake ni utawala, sawa, mamlaka, yaani mamlaka yote ya Kikristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo wanajumlisha kanisa zote ziko pale. Ndio sababu kila siku nakuwa nakwambia hakuna wengine ambao utanipa baadhi kwamba hawa ni wazuri, hakuna. Wote wameshaingia ndani. Ukishaingia kwenye matope umeingia na wewe na nguo na kiwiliwili tayari, wewe wote unachafuka.
Okay.
Tusomee matukio.
Lakini hii kuhusu utawala wa enzi yote zinajumuisha enzi yote ya Ukristo, na enzi yote ya Ukristo ndio hii. Si hata Waislamu wamo ndani, kwa sababu ndio wote tupo hapa kwenye enzi ya Ukristo.
Wanataja hapa ni enzi, maanake utawala wa Kikristo.
Si ndio huu ni utawala wa Kikristo?
Kuna utawala wa Kiislamu na utawala wa Kikristo, ni vitu vinaachana.
Okay. Okay.
Yaani unaposikia enzi ni utawala wa Kikristo popote pale duniani ambako kuna utawala wa Kikristo, sawa, majukumu ya Kikristo nayo inaingia ndani.
Si ndio dunia sasa inatawaliwa na Wakristo?
Hapana dunia inatawaliwa. Wanasema enzi ya Kikristo.
Si ndio hizi nyakati ndio enzi za Ukristo? Hata tukisema hii ni 2024, 26 ni kwa sababu ya Ukristo. Yaani maana yake hizi nyakati, hizi enzi hizi zote tulizonazo sisi, si ndio enzi za Ukristo?
Hapana, unaposikia enzi ya Ukristo kutakuwa watu tayari inakuonesha enzi ya Ukristo yote, maanake utawala popote pale kwenye pako utawala wa Kikristo, kwa sababu kuna nchi ziko nyingi.
Ndio. Okay.
Kuna nchi ambayo pako utawala wa Kiislamu, kuna utawala wa Kikristo. Utawala unaozungumziwa pale ni yale majukumu ya dini.
Okay.
Twende mfano hapa Tanzania.
Ndio.
Tanzania Waislamu wako na utawala wao wa kidini na Wakristo wako na utawala wao wa Kikristo.
Okay. Okay.
Sawa. Tuache serikali, serikali sio dini.
Okay.
Kinacholengwa hapo ni utawala wa kidini.
Okay.
Sawa, kuna utawala wa Kiislamu na kuna utawala wa Kikristo.
Okay.
Sasa hapo kinachoongelewa hapo ni utawala wa Kikristo popote pale, lakini utawala wa dini ya Kiislamu haipo.
Okay. Okay.
Unaona bana, yote inaingia. Sasa ndio kwa kupigilia msumari, tizama katika kitabu cha Matukio,
Okay, matukio ya siku za mwisho.
Matukio siku ya mwisho. Hii ni kitabu cha Waadventista, kanisa ya siku ya saba, wana Sabato, ukurasa wa 166.
Sawa. Sawa. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 166. Inasema, katika pambano kuu kati ya imani na ukafiri ulimwenguni, ulimwengu mzima wa Kikristo utahusika. Watu watachagua upande wa kusimama, wengine waweza kuonekana kutojifungamanisha na upande wowote ule. Waweza wasionekane kuchagua upande kinyume cha ukweli, ila hawatajitokeza kwa ujasiri kwa ajili ya Kristo kwa sababu ya hofu ya kupoteza mali au kupatwa shutuma.
Inatosha.
Wote hawa wanahesabiwa pamoja na maadui wa Kristo.
Unaona sasa bana, hapo wanajumlisha Ukristo wote kwa jumla.
Okay.
Unaona bana. Kwa hiyo dini ya Kikristo ndugu yangu ni upotevu na upagani. Hakuna, yani hakuna kupaka mafuta.
Okay.
Kupaka mafuta hakuna. Hakuna ambaye anaweza katoa andiko kwamba hii dhehebu ndio nzuri, hakuna.
Okay.
Ukristo wote kwa jumla ni upotevu.
Sasa makafiri wa Wakristo ni kina nani?
Eh?
Makafiri wa Wakristo ni kina nani? Kwa sababu makafiri tunachojua ni wapingaji. Wapingaji wa Wakristo ni kina nani?
Tunasoma katika kitabu cha Daniel.
Okay.
Mimi sina chuki na Ukristo.
Hiki hapa. Ah, okay.
Sina chuki na Ukristo.
Sawa.
Lakini natoa elimu kwa uwezo wa maandiko, kwa uthibitisho wa maandiko, ili kijulikane kile ambacho hakijulikani.
Sawa. Sawa.
Sawa, tusomee kitabu. Hii ni Biblia, inaitwa Biblia tafsiri ya Dr. Scofield.
Anasema kitabu hiki kinahitajiwa kabisa kutusaidia kufahamu unabii katika Agano Jipya juu ya ukafiri wa kanisa, kuonekana kwa mtu wa dhambi, mateso makubwa, kurudi kwa Bwana, fufuko na hukumu. Tunasoma juu ya maneno haya yote ila kanisa ndani ya Danieli.
Rudia tena hapo.
Kitabu hiki kinahitajiwa kabisa kutusaidia kufahamu unabii katika Agano Jipya juu ya ukafiri wa kanisa.
Basi.
Yeah.
Ukafiri wa kanisa.
Ndiyo.
Hakuna kanisa limeponyoka hapo.
Ndiyo.
Sasa tusomee Naumu, utangulizi wa Naumu.
Utangulizi wa Naumu. Mungu anahukumu ukafiri kwa njia ya maangamizi makubwa. Gharika na uharibifu wa Ninawi zinashuhudia neno hili na zinaonyesha mbele maangamizi ya ukafiri wa dini ya Kikristo.
Basi. Wanajumlisha dini nzima.
Ndiyo.
Ukitaka kuuliza sasa wale Wakristo ambao ni makafiri ni wanani, wanakuambia ni dini yote ni dini ya kikafiri.
Sasa na Wakristo nao wanasema wana makafiri wao. Sasa makafiri wa Wakristo ni kina nani? Yaani wana wapinzani wao, wapinzani wa Wakristo ni kina nani?
Wapinzani wa Wakristo.
Ndio.
Basi ukimpinga shetani au ukimpinga ubaya utakuwa ni kafiri. Kafiri ni ule mwenye kupinga kizuri.
Kafiri ni anayepinga.
Anayepinga anapinga nini?
Kwa mfano mimi na mawazo yangu naona mawazo yako. Mimi nikiwa nakupinga wewe, mimi ni kafiri kwako, na wewe ukiwa unanipinga mimi, wewe ni kafiri kwangu.
Sasa tusiendi kwa mawazo yetu. Kwa sababu tukienda kwa mawazo ya mimi na wewe, wewe utaniita kafiri na mimi nitakuita kafiri kwa kunipinga, na wewe utaniita kafiri kwa kukupinga.
Ndiyo.
Sasa twende kwa mawazo ya elimu ya vitabu.
Okay.
Elimu ya vitabu inapoita kafiri, maana yake kafiri ni ule mwenye kumpinga Mungu.
Okay.
Ndo kafiri, sio mwenye kumpinga mwenzake. Mwenye kumpinga Mungu.
Okay.
Unapopinga utawala wa Mungu tayari wewe unaitwa ni kafiri.
Sawa sawa.
Sasa kitabu kinasema hivi, dini ya Kikristo ni dini ya kikafiri. Sasa kama dini nzima ni dini ya ukafiri, wenye kuishi ndani. Na ukafiri sio tusi. Watu wasiichukulie kama ukafiri ni tusi. Ukafiri sio tusi. Ukafiri maana yake ni mwenye kupinga mamlaka ya Mungu.
Okay.
Ukafiri ni kupinga mamlaka ya Mungu, kupinga maneno ya Mungu.
Sawa sawa.
Unaona bana? Sasa kitabu kinakuonyesha dini nzima ya Ukristo ni ukafiri. Kwa hiyo hakuna kuponyoka. Ndio sababu nimekwambia wanaposema manabii wa uongo wanaodai na kujiita kuwa Wakristo, maana yake hakuna wa kuponyoka hapo. Tukienda katika hili jambo la kufuata.
Ndio.